Ya Waislamu mkoa wetu wa Mtwara imeondokewa na kiongozi wetu. Kwa hiyo nitoe pole vile vile kwa jumuiya nzima ya Waislamu wote mkoa wetu wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Na naomba utufikishie salamu hizi za pole kwa mufti wetu kwa kuondokewa na mmoja ya wachapakazi wake. Poleni sana jumuiya nzima ya Waislamu katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini mzee wetu Profesa Mangochi alikuwa ni mdau wa elimu, wote tunafahamu. Kwa hiyo sisi kama wanamtwara na wadau wa elimu tumepungukiwa, tumeondokewa na hazina. Poleni sana wadau wote katika sekta hiyo. Mzee Mangochi alikuwa ni mwana mazingira. Kama mnavyotambua, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kusimamia hii dhana ya mazingira. Kwa hiyo ameondokewa na mpiganaji na mpambanaji ambaye alikuwa anaendana na utekelezaji wa falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu kuhusiana na mazingira. Tunatoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais wetu na naomba mpokee pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais zinakuja kwetu kwa kuondokewa na kiongozi wetu, mwana mazingira na mpambanaji wetu. Juzi kama mlivyosema, nilipata nafasi ya kwenda kumwona. Tuliongea naye mengi, lakini miongoni mwake alinisisitiza, endelea kuwaunganisha wanamtwara, endelea kuwafanya wanamtwara ni wamoja, endelea kuhakikisha wanamtwara wanaelewa kwamba tuliletwa duniani tukiwa wamoja, tukiwa uchi, tuishi kwa umoja, tukiwa katika mavazi yetu. Siku ya mwisho tuende kwa Allah ambaye alituleta hapa duniani na tutarejeshwa tukiwa uchi, ili tukiulizwa tuseme kazi aliyotuleta hapa duniani ya kuunganisha watu, kuwaweka watu pamoja, kuhakikisha amani na utulivu na kuwepo, tumeifanya vilivyo. Kwa hiyo niwaombe katika kuenzi mambo makubwa aliyoyafanya Profesa Mangochi, tuendelee kuenzi vitendo vya ukarimu, vitendo vya kutuweka pamoja, vitendo vya kupenda amani, vitendo vya kutufanya wanamtwara na Watanzania timu moja bila kujali itikadi za dini zetu, makabila yetu au maeneo tunayotoka kikanda.
Ni mtu anayependa elimu, ndio maana alisimamia kutoka sekondari. Na mimi katika mazungumzo nikiwa kijana wake wa karibu, alisimulia mwishoni mipango mahususi ya chuo kikuu ambacho kiko mbioni. Hivi amenishirikisha vilivyo, na mara nyingi alikuwa anakuja kwangu ananiambia, naomba rafiki yangu nipeleke huku chini najenga msikiti, tunakwenda Shangani. Nimekwenda zaidi ya mara tatu nne. Akaniambia, unaona tunajenga nyumba ya Mungu hapa. Lakini aliniambia jambo moja ambalo sijui kama aliwaambia wenzangu. Alisema, ninataka msikiti huu nimweke mtu mwenye weledi, mtu wa dini aweze kuongoza watu vizuri. Sitaki mtu mwenye blabla, mtu anayefundisha dini ile tuliyofundishwa na Mwenyezi Mungu, halafu watu waielewe dini. Na hapa ninafanya kazi kubwa kutafuta ni nani nitampa hapa kazi hii ya kuongoza msikiti huu. Haya ndio maneno aliyoniambia mimi kijana wake, rafiki yake na kipenzi chake katika nafasi zetu mbalimbali.
Profesa Mangochi nimemfahamu, nimefanya naye kazi miaka 19 kama katibu wake. Ni mtu wa pekee asiyeweza kuelezwa uwezo wake. Mfano mmoja, wakati wa vurugu ya gesi amesaidia sana kuzima lile jaribio kwa kuleta utengamano wa watu. Hiyo ni sifa mojawapo. Lakini mbali na hayo ni kule kutokutenga dini na maisha ya kawaida. Yeye aliunganisha dini yake na maisha ya kawaida. Huo ndio mfano ambao tunaweza kuichukua. Kwa hiyo kwenye jumuiya ya maridhiano tumepungukiwa kiongozi mzuri, mwenye uwezo mkubwa, mwenye busara. Nadhani vile vile nimesikiliza na Waislamu kutoka mahali pengi wanakili hivyo. Kwa hiyo Mangochi alikuwa mtu wa watu. Niungane na wewe na ofisi yako kama mkuu wa mkoa, tunakusindikiza na tuungane na sisi sote kusema tumepungukiwa, tumeondokewa na mtu muhimu sana katika mkoa wetu wa Mtwara.
Naitwa Abdul Karim Halfani, Ni kiongozi wa dini ya Kiislamu. Kweli nina huzuni kubwa, huzuni ambayo tumepokea kwa kishindo katika mioyo yetu kwa kuondokewa na shekhe wa mkoa wa Mtwara, Shekhe Nurdin Abdalla Mangochi. Kiukweli tumehuzunika. Shekhe Abdalla Mangochi alikuwa ni kiongozi bora, kiongozi mahiri, mwenye kuunganisha jamii na Tanzania kwa jumla. Kiukweli tunahuzunika na tumehuzunika, tunamwombea kwa Mungu safari yake iwe safari yenye amani, hatimaye amuingize peponi. Amina.